Hiyo kutoka hapo katika channel ya kuongeza mauzo sasa ni kutake massive action. Hamna jambo lolote linaloenda kama utake massive action. If you don't take action katika jambo lolote kama sales people, unakaa tu ofisini, nendeni nendeni kauzeni, sijui unakaa tu unapiga simu, ameenda leo. No, no, no. Mtu kama sales manager, unajua kuna wengi wanajiconsider wao kama sales manager, lakini unakuta wengi ni sales damager kwenye makampuni. Kwa sababu gani? Wamekaa tu muda wote wanapigia tu, bwana ameenda leo kwenye mauzo. Wewe baada ya kuenda mstari wa mbele, wewe ndo unakuwa umekaa tu ofisini, ukishajiita tu the sales director tu unakaa tu unaona hata bonge la cheo
Una lead by example, yani una lead by example.
yes. Sasa wewe baada ya kuwa ndo front line, kama unavyoona zile movie kuna kuwaga na wanajeshi wale makamanda wale masterling wale wenyewe wanakuwaga ndo front line.
Frontline.
As a sales person kwa wewe ndo front line, kwamba wewe ndo unahamasisha, ni kwamba yani kwamba wewe ndo unatoa direction, sasa hivi ende hivi, sasa hivi ende, na wewe uko ndo una close ile deal kubwa sana.
Kweli, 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 na agree.
Sio hivyo? Sasa Tanzania wengi nimeona sales people wengi unakuta mtu anajiita sales director, unakutana naye tu muda wote tu, bana nipo ofisini leo siku nzima. Wewe upo sio wiki nzima ipo ofisini, mwezi mzima ipo ofisini. Yeye anaulizia tu timu yangu, nitaulizia timu yangu mauzo yameuzaje leo. Yani yeah, no,
Oh, haifai hiyo.
Yani ni kweli, ni kweli, ni kweli.
wale ni sales damage wale.
Yani because kingine yani anavyosema yani ni kweli kabisa.
Yeah.
Kama we hauko mtaani, we utajuaje changamoto unazoletewa ni kweli au sio kweli? Kwanza unaweza ukadanganywa, kaambia bana nimeenda sijamkuta ofisini. Nimeshatokea kwangu, ilikuwa inatokea sababu mwanzo unapoanza unakuwa wewe ndio sales manager kwenye kampuni yako. Ukianza ukiwa mdogo, wewe ndio kila kitu, mhasibu wewe, au sio, sales manager wewe, sijui delivery wewe, HR wewe, kila kitu unafanya wewe, graphic designer wewe, kila kitu wewe.
HR wewe. Yeah. Sawa sawa.
Umeona?
Yes.
Sasa unamhire mtu akusaidie kwenda sokoni, anakuletea reports ambazo haziko sawa, anakuambia situations ambazo ukienda wewe mwenyewe ndio unaenda kwamba hata mtu ambaye anakutana naye kwamba anavyosema sio key person, anakutana na mlinzi au anakutana na reception ambaye hawezi akamaliza ile kazi yake.
Yeah, kweli.
Kama ni muuza duka, unaenda dukani unakuta bosi mwenyewe hayupo, unakutana na storekeeper. Sasa unamuuzia nani? Storekeeper hana decision, hawezi kuchukua decision.
Kweli.
Sasa kama wewe mwenyewe uendi, hautajua nini kinachoendelea sokoni.
Unapoteza muda tu. Yeah.
So huwezi ukakaa back end ukaangalia show inavyoendelea.
Wanakupromise tu kwamba bwana tumeenda leo, nilienda ofisi fulani, nilienda ofisi fulani, lakini kwamba tu au inatokea kwa hapa Tanzania mara nyingi, sio umeelewa?
Imesha kutokea.
Kwa hiyo inabidi kwamba we uwepo, sio umeelewa? Ulienda ukamwona nani, sio umeelewa? Kwa hiyo lazima we uende naye mara nyingine na mara nyingine inabidi wewe ndio uongoze vita, sio umeelewa? Wewe ndio jemedari mkubwa, sio umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kwamba wengine wanaweza kukuongopea tu akamwambia bwana nimeenda, kumbe alienda unajua anaenda kugawa vibrochure au proposal, anakuambia okay, iweke tu hapo tutaifanyia kazi. Sasa ulienda kuuza, ulienda kujionyesha pale. Unajua kuna tofauti kati ya kuuza na kwenda kujionyesha na kupeleka proposal.
Yes.
Si umeelewa? Watu watakwambia kwamba tuweka tu hapo tutaifanyia kazi. Unafikiri kuna mtu anaifanyia kazi kwenye maisha hadi dunia itakufa?
Tutasubiri mpaka basi.
Kweli, alafu kingine yani anavyosema ni kweli.
Yeah.
Alafu hiyo anachosema sio kwamba inaingia kwenye level ya juu tu, sales manager, marketing director. Yani hii inaingia kwa level yoyote tu. Mtu hata anayeuza karanga, mtu anayeuza viatu, anayeuza begi, anauza chochote. Tusi discuss, tusi define sana kwamba hata awe mtu mkubwa tu.
Yes.
Level yoyote, kama principle hiyo anayosema Deo hana, hatafanyikiwa.
Yeah.
Hata awe anauza nini, hata awe labda anauza duka au ana kirestaurant, ana chochote, kama hayuko on the ground level mwenyewe, kwenye field yeye mwenyewe hayupo, hataelewa kitu, hatajua nini ni uhalisia. Wewe backlashes ambazo utaletewa kila siku ni kitu kimoja tu, uchumi ni mgumu, sijui nini vimekaza, nini vyuma vimekaza,
Au bei yako ni kubwa sana tu, kampuni tupunguze bei, sio kwa sababu you don't understand hiyo vitu
bei yako exactly, bei yako kubwa sana ni
Yeah.
yani wewe kama haupo frontline huwezi kunini. Kingine ya kuelewa, kingine kuongezea point muhimu sana,
kuelewa.
Okay.
plan, route plan.
Yeah, sure.
Most of the people, yani majority of sales people, makampuni ambayo yanafanya distribution au makampuni ambayo yanauza services anywhere, salesperson duniani kote kama hana route plan, hana specific route plan kwamba leo mimi naamka Jumatatu, plan yangu ya route yangu itakuwa hivi, Yani atakuwa all over the place na hatafanya chochote.
Yeah. Okay.
Because hutakuwa na kwanza goal ya kuachieve kwamba nini kumekiachieve kwanza. Mimi kwanza hii nilikuwa nachukulia poa sana. Mtu anakwambia kwamba iandike. Nilikuwa kwa nini natakiwa niandike wakati kichwani mwangu ipo hiyo kitu? Lakini ukiiandika na sasa hivi simu zetu zina kalenda.
Yeah.
Mimi kalenda yangu ukiona zimejaa. Na inaifanya nini? Nikifikiria kitu hata saa 6 usiku, nachukua simu yangu pale chap chap naandika kwenye kalenda kwamba this is what I'm supposed to do.
Yes. Okay.
Ili kesho nikiamka inaniletea reminder kwamba hiyo kitu ulifikiria, sababu sio kila siku kila muda uko na kalamu na nini, lakini muda wote kuna kitu kime umepita sehemu, umeona billboard fulani, umeona mtu fulani, na ukaona huyu anaweza akawa mteja wangu.
Yeah.
Mimi na note down tu kwenye kalenda kwamba natakiwa nimfuatilie huyo mtu. So ukiona kalenda yangu always itakuwa na mistari mingi imejazwa.
Okay.
Then imejaa. Then inakuwa nini? Nakuja na naipitia next day. Naambia kwenye kalenda niliandika nini, nimesahau kuandika au kuifanyia kazi. Route plan manake akiwa mtu ambaye labda kwenye biashara distribution, ina maana kazi yake kuagiza mizigo au kuzalisha bidhaa na kupeleka kwa wateja ni distribution. Huwezi ukawa na kampuni ya distribution kama huna specific route plan. Ina maana nini? Kwamba inakuwa kwamba mtu leo ame load mzigo kwenye gari anaenda kuuza. Kama hana specific plan kwamba leo naenda Magomeni, Manzese, Ubungo, Sinza, wapi na kurudi, atakuwa anazunguka Dar es Salaam mzima tu na mauzo hamna.
Yeah.
Route plan ni muhimu kwamba leo mimi natakiwa na unajua kuna kitu kinaitwa KPI ambayo Key Performance Indicator. Moja kitu ni important ni route plan yako. Ina maana mimi huwa na sababu sisi bado tunafanya distribution pia. Ina maana mtu akija anataka kuingia sokoni, sisi tunamfanyia hiyo strategy ya distribution.
Okay.
Ina maana mtu amekuja kwako, nataka nifikishe bidhaa kwenye market fulani. Sawa? Salesperson unayo. Lakini kama hana nidhamu ya kuenda sokoni, hatafanyikiwa. Because leo yuko Mbagala, kesho yuko sijui yuko Kimara, sijui kwenda yuko Ubungo, yuko Manzese, yuko Kariakoo, hana specific plan. Ina maana hata mteja hajui huyu atakuja kuniona lini. Sababu follow up samna.
Yeah.
Sababu kitu muhimu baada hata kufanya hii ni follow up. Ina maana kama follow up, specific follow up ona, mimi huwa na route plan. Ina maana leo bana mimi nakupangia wateja 25, you have to make 25 calls. Sawa? Calls inaweza ikawa simu, ikawa cold calling au ikawa kuvisit.
Yes.
Ile ina determine kwamba wewe umepangia watu 25. Ulienda kwa watu 20, ina maana inakupa drop size kwamba efficiency yako leo ilikuwa nini. Pale unaweza kudetermine kwamba huyu efficiency yake ya kufanya kazi ni nini na anafikia hafikii. Wewe anakuambia mimi nilienda, okay, ulienda route gani? Kama wewe nimekupangia leo uende Magomeni tu, Magomeni Manzese ni Monday tu, basi fanya hivi. Ina maana Monday nyingine mtu akitaka kureorder anajua huyu jamaa atakuja Monday kuniona tena. Sio issue ya kutafutana tena kwenye simu. Ina maana kama huna route plan, hujipangi. Mimi mwenyewe personally ikiwa ni clients wa kuvisit naandika Monday natakia ni visit huyu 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 mpaka jioni yangu imeisha. Tuesday na visit, naanza naye huyu, naandika time kabisa from this time na visit huyu, na hata ikiwa cold calling, hata mtu usifahamiane naye, mara nyingine ukawa unazunguka hivyo ukakutana na kwa ofisi tu ni potential client, ingia unagonga tu, unaingia unaanza kuulizia marketing manager, sales manager, nataka nionane naye. Na wengine wanakuwa welcoming, wengine hawa welcome, wanakuambia nitafutie appointment, una procedure.
Okay.
Lakini kama haupo on the field, hauna plan, hauna follow up, hautafanyikiwa.
Yeah. Uko ofisini. Yeah.
Kwa sababu mtu anaweza, chances za follow up, yani mtu umeenda umefanya kitu halafu huja follow up mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, mtu anakusahau.
Hauwezi fanikiwa. Yeah. Okay.
Sababu bidhaa zipo nyingi, suppliers wako wengi, kwa nini akuchague wewe? Ni question.
Umesema kitu kizuri sana, follow up. Sasa wakati mwingine katika sio tu katika mambo ya sales, labda mtu anatafuta kazi ama alikuomba kitu fulani, unajua zile anafanya follow up kukumbusha, Sky bana, hivi inakuaje nini. Sometime unaona huyu jamaa mbona ananisumbua huyu, mbona hivi, this is too much bana.
Unamwona msumbufu.
Mwingine anakublock, mwingine anafanyaje. Sasa kwa sababu follow up ni kitu muhimu sana katika sales, unaifanyaje ili isionekane kwamba ni usumbufu?
Yeah, Kama usumbufu. Yani nadhani hata Deo akiongeleaga sana kitu na atakubaliana na mimi. Kuna kitu kinaitwa commitment.
Okay.
Ukichukua, najua it's psychological, ni kwamba ni study imefanyika kwamba yani watu wamekaa wame research hiyo kitu, wamesema nikitaka mtu nisionekane kama mimi ni msumbufu au nisigeuke kwamba ile kitu nilichoongea nisitende au nisitekeleze, chukua Ina maana yani ni dhambi, lakini itabidi uifanye.
Okay, yeah. Yeah.
Yani mimi nimekuja kwako nimekwambia, "Bana Sky, sasa leo tumeshafanya kitu, tumesha agree bana, mimi naweza nikakuoffer hiki hiki au kitu hii, bidhaa hii au kile, sawa?
Ehe. Eh. Yes.
Sasa naweza nikakuona lini tena au siku gani nikurudie au nikupigie tena nikuulize kuhusu hii jambo?"
Okay.
Sasa ile commitment ambayo nakifanya, ambayo salesperson anaitoa kukuuliza wewe kwanza kwamba wewe unipe ile commitment kwanza.
Anayetoa yeye mwenyewe sasa. Yeah, yes.
Studies zinavyoonyesha kwamba, research inaonyesha kwamba mi nikikuuliza swali, ni human psychology, lazima kwanza nikujibu ili nisionekane kwamba mi mjinga, sina jibu lake.
Eh.
Cha kwanza lazima nitakujibu. Kingine, human nature ni kwamba nikikuuliza kwa commitment, watu huwa wanaogopa kutoa commitment, lakini akiulizwa na muda ule anatakiwa ujibu, anakuangalia hivyo, lazima utampa commitment fulani.
Aha. Yes.
Ina maana Jumatano haishi Jumatano sasa, inakuja Jumatano saa 3 asubuhi utanipigia.
Bana, Jumatano ncheki. Yes. Yeah.
Sasa ina maana mi nikikufollow up sijakusumbua, sababu ilikuwa commitment umeitoa.
Sawa sawa.
Hii imeshindikana. Kingine, kuna model nyingine mi naitumia wakati umeenda kwa muuza duka au mtu yoyote, umeenda umeshaonyesha bidhaa zako, kuna vitu vingine sio vyote umevishare, kuna vitu vingine umevibakisha, au kuna kazi umezifanya previous ambao hujaonyesha, ni portfolio au chochote, unaweza kutuma, sio kama reminder tu, just as nini kwamba tulikutana hivi siku hizi, lakini hii kitu nilisahau kushare.
Yeah. Yeah.
Sasa hii hapo ni video nilifanya au nilifanya kazi na fulani, hii ndio portfolio yangu, au hii bidhaa nilikuja nikuletea, hii nilisahau kukuonyesha, hii hapo ni moja ya follow up kumkumbusha kwamba huyo alikuwepo.
Okay. Follow up anakukumbuka. Ah, jamani niliongea naye. Yes.
These are few things ambayo unaweza ukafanya nini, usio kwamba unakuwa msumbufu. Nyingine unaweza ikawa swift, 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 swift au smooth follow up, yani unaweza kwamba one week imeshapita na narudia tu kama kuna update yoyote, sababu tuliongea na wewe uliniambia itakuwa hivi, sababu kuna commitments pale, kuna kitu kinaitwa call to action.
Okay. Yeah. Okay.
Ile inafanya wewe kwamba inakupa next step. Next step itakuwa nini? Kwamba watu wengi wanakosea, mtu anaenda lakini hana call to action, kwamba next step baada hapo tumekutana, tumezungumza mambo mengi, way forward ni nini? Lazima kabla hujatoka kile ofisi au kile duka au chochote, lazima uwe na call to action umeshachukua, kuna commitment umechukua kwamba baada ya hapo sisi tuna move forward vipi.
Okay.
So inaleta commitment fulani kwamba okay, next time nikifollow up usinione kama msumbufu.
Yes. Na ni vitu gani ambavyo vinaonekana ni usumbufu katika follow up?
Ndio hizo kama nilikuja wiki ijayo, mbona hujanijibu? Ni kitu kibaya sana. Au mbona uliniambia utakutana na mimi, hujakutana na mimi?
Ah, okay.
Sasa mimi niko kwa ajili yako. Umeona, inatokea kwamba unanilazimisha sasa niwe kwa ajili yako. Na zamani ilikuwa inatokea mtu anakuambia, "Bana, wewe uliniambia hivyo, mbona ulini promise tutakutana, mbona hujakutana?
Okay.
Au tulikutana, mbona hatujaendelea?" Sasa wewe ku move forward ulitakiwa uchukue commitment siku ile, sio baada ya kuondoka.
Yeah. Okay.
Mtu mwingine na hii kitu, yani watu ambao vijana wanatakiwa waangalie sana WhatsApp sasa since una data za bure, basi imekuwa kero.
Yes. Okay.
Unakuta una bidhaa 50, unaanza kuzibroadcast sasa.
Kwa watu wote.
Kila mtu anapokea bidhaa yako, alafu unakuta message kibao. Ile ni kero.
Yeah. Okay.
Iwe smooth follow up at least once a week au katikati ya wiki au mwisho wa wiki, au inaweza, unajua, ika follow up. Unajua follow up ni nini? Kitu kingine kumwambia, "Bwana, happy weekend," au normal stuff inaweza ikawa follow up.
Yeah. Ah, yeah.
Sio mpaka unikumbushe kwamba mimi nilikuja na nahitaji kazi. Mtu hata akikuona kwamba we nia yako ni ile ile kazi au ile ile product kuniuzia, ile pia inafanya mbona huyu anakuwa yani ananilazimisha kwa, unajua mtu hapendi kulazimishwa.
Yeah.
Especially buyer, huyo mnunuzi hapendi kulazimishwa kufanya kitu.
Okay.
Inatakiwa iwe journey iwe smooth sana, sio mpaka umlazimishe ufanye kitu.
Yes.
Kama kuna value ipo atanunua, lakini value unatakiwa umuonyeshe, sio kwamba kuna una broadcast ma message kibao, masimu kibao, alafu wengine unapiga simu hujapokea, basi anaendelea kupigia.
Yeah.
Ile pia ambayo watu wanakera, anakukera.
Ah, yeah. Miss call saba.
Mtu akikuona atakupigia, kama hajaona just a swift text, yani mwambie kwamba nilifanya hivyo, vipi, kuna way forward yoyote?
Yes, yeah. Okay. Yeah.
Unaona?
Nitaka kuongezea hapo.
I say.
Unajua ameongea vizuri sana. Nitaka kuongezea. Unajua hela ilipo ipo kwenye follow up. Hamna hela sehemu nyingine ilipo. Kama unafanya kazi za mauzo, kama ufanye follow up, ujue basi ume sacrifice hela ambayo ilikuwa ije. Lakini pia tuna usemi tunasema kwamba kaa likiwa la moto unaweza ukatengeneza shape yoyote. Likishapoa tu kwamba usahau. Psychologically kwamba wanadamu sisi kwamba tuna Tuna mambo mengi kichwani, sio umeelewa? Kuna tafiti ya nini ya Nielsen Company iliweza kufanya miaka kama few years ago, walifanya kwamba wakagundua kwamba ubongo wa mwanadamu unaweza ukapokea, una process nini nasema 11 million bit of sensory information, taarifa zaidi ya milioni 11 per second.
Yes.
Lakini uwezo wa mwanadamu wa kawaida unaweza kuhandle tu peke yake taarifa less than 100 katika second moja.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo the moment tunapokutana na mtu kwenye mkutano, the moment tumeondoka tu pamefunga mlango, mambo mengine yamekuja, taarifa zipo nyingi sana.
Ya vitu vimeshakuja.
So umeelewa?
Yeah.
So namna ambayo sasa kugo kwamba kuweka hilo jambo likaendelea kuwa la moto. So umeelewa? Kwa sababu likishapoa ujue na wewe biashara huna.
Yeah.
Na kama nilivyokueleza kuna kanuni nitashare baadaye. Kuna kanuni 10 za mauzo.
Mm-hmm.
Kanuni moja wapo ya mauzo ni kwamba attention ndo hela. Kama huna attention kwa mteja basi wewe hauna hela. Hauwezi kupata hela, utakuwa tu hapa mjini unazunguka zunguka. Umeona? Lakini kama ukiwa na attention kwa wateja na mteja anakupa attention vizuri, basi ujue kuna uta close deals. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba pale unapofunga mlango tu pop, nimeondoka, kwamba pale unatakiwa sasa ile kali sipoe. Likipoa ujue umekosa. Sasa namna sasa ya kutoka pale sasa.
Mm.
Cha kwanza umetoka tu pale kwenye mkutano, unakuwa tu mtumie message kwamba mtu ana shukran email au asante sana kwa kukutana na wewe, kwamba it was great, kwamba tulivyo discuss, kwamba tulidiscuss mambo haya na haya na haya na haya.
Ndio, asante sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nitakutumia proposal leo leo au maybe kesho au labda ule muda ambao unaona utaweza kuimaliza ile proposal nzima. Naambia tutafanya biashara nzuri, mwekee na ka smile fulani ili mazungumzo yaendelee kuwa hot pale.
Yeah.
Mm-mm.
Umeona?
True, true, true.
Ukiacha ile inapoa, likipoa unakosa attention kwako, unasahau, unakumbuka kwamba mwanadamu ana taarifa nyingi anazipata, mambo mengi anayaona. Si umeelewa?
Ni point muhimu sana kuongea.
Kwa hiyo unachukua huyo cha kwanza.
Yeah.
Baada hapo unatuma proposal. Ukishatuma proposal, mteja akishapokea pale kwamba una follow up kwamba je, ameipata, unampigia simu, unamcheck kwamba bwana, nimetuma proposal, did you receive our proposal, kwamba kuhusiana na nini and any feedback, si umeelewa? Kwa sababu aim yako ni kwamba ku close deal, si umeelewa? Kwamba kwa sababu follow up ndo hela ilipo. Kama hamna follow up basi hamna hela. Kwa hiyo kwamba una mcheki kwenye simu, ukiona apokee unaweza kumtumia message, gentle reminder, so mtumie too much. Unajua siku hizi wateja ukiwatumia email sana tu nyingi wanakasirika.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uwe very careful namna ambayo ya kuhandle hiyo.
Yeah.
So umeona, wakati mwingine mteja mwingine anaweza anataka kukupotezea, sio umeelewa? Wewe tafuta saa mbinu ambazo za polite, umeona, za kuweza kum access yeye. Mfano kuna event wana sponsor, wewe nenda na wewe pia, au labda wewe sponsor kampuni yako pia, sponsor kitu chochote unachoweza pale. Unaweza ukafanya hata in kind, sio lazima utoe hela kwenye ile event, ila wewe uwepo pale, ukutana naye pale, mazungumzo yanaendelea, yanakuwa hot.
Yeah. Yes.
Ndio mjini hapa pafanyika mambo.
Mm-hmm.
Unajua hapa kampuni fulani kwa nafukuzia deal, kwa hiyo pale ngoja na mimi ni sponsor kile kitu pale, ili kwamba nikienda pale ina smooth ile deal kwamba kwa close. And then kuna vitu vingine vya kufollow up ambao ni slight. Unaweza ukaangalia kama nini, tunazungumzia mambo kama ya nini, kuna zile sikukuu, alikuwa anazungumzia hapa mheshimiwa kwamba sikukuu kama Krismasi, kama si Idi, kama si Pasaka, kama si hata zile za mwisho wa mwezi, hizi za serikali, unamtumia tu, unamwekea tu mawaini manini madude kibao kule, unampelekea kwamba happy nini ile ni gentle
Kama 77. Yeah.
Kweli, kweli, kweli.
nini. Lakini pia ingine
Vipi dina, kwamba labda naweza tukaenda sehemu tukapata chakula kidogo?
unajua dinner special kwa, unajua dinner kwa hapa Kiafrika au especially kama mteja wako ni mwanamke, sometime unajua dinner what
Yeah. Unaweza uka mess up tena.
anaweza ka cross, unajua vitu vingine, so yeah, coffee,
Labda ikawa labda coffee au
Ah.
cup of coffee,
labda ikawa katikati hapo brunch fulani.
Mm.
yes,
Okay.
Inategemea lakini na uhusiano pia, ikawa una good relation,
yeah,
Yeah.
umeongea mara chache, that's good. Na process yake ni hivyo, hata process yangu ni hivyo hivyo alivyoongea.
Okay. Yeah.
Nikitoka na send an email au message kwamba thank you for having me today, asante sana nimefanya.
Yes.
Na kingine nataka nisisitize sana, sababu hii show najua wanaangalia sio watu ambao wana business kubwa, hata vijana wanaangalia kwamba vijana wanauza normal sales.
Mm. Yes. Hata wa kawaida. Yeah. Yes.
Process ni hiyo hiyo. Umetoka kwa mteja, unafanya jambo lako ndogo, uko freelancer, unafanya kazi yoyote. Umetoka kwa mteja, unamwambia asante sana nilikuja, tumediscuss hiki kama alivyosema hivyo hivyo, una brief, tumediscuss hiki hiki na hiki, na mimi sasa nitatuma hiki hiki na hiki, na way forward yetu iko, tumediscuss commitment hiki hiki na hiki.
Oh. Okay.
Ameweka vizuri, ni hivyo hivyo na mimi nafanya. Nikishaituma na follow up, nilituma baada ya 1-2 days uliipata. Hiyo ni smooth follow up. Umeona, sio kwamba kumtupia mtu messages kibao na kumpigia
Yeah. Kunakuwa kero sasa.
Yeah, lakini pia usisahau kwamba kwenda kwamba ukiona mambo kama yaendi, mfano mimi leo kuna mteja na follow up kwamba toka wiki 2 mwezi miwili imepita, naona yupo kimya,
unapokea.
Yeah.
hata simu apokei. Kwa hiyo inabidi sasa nifanye visit.
Kuvisit, eh? Una visit. Hata mimi nafanya hivyo. Hata mimi nafanya hivyo.
Okay.
Naenda ofisini kwake, anambia,
Surprise au?
Yani yuko
wewe unauza pale,
Unamuibukia tu.
I mean, yani alivyosema ni hivyo hivyo.
unajua kama una attention kwa mteja,
Sawa kabisa.
Yeah.
kama mteja amepoteza attention kwako, kwamba ujue kwamba aba amepay attention kwa nani?
Wengine.
Kwa competitor. Kwa hiyo kama amepay attention kwa competitor, na wewe unajua sasa hivi attention ndio hela, na hela ni attention. Kwa hiyo mteja yeye kukuwekea attention kwamba kusikiliza wewe, ujue pale kuna biashara. Sio uelewa. Kwa hiyo kwamba lazima uende na wewe ukapate attention pale kwa client.
Sawa.
Au bila.
Otherwise kwamba utakuta competitor kachukua biashara.
Sawa.
Sio uelewa?
Sawa kabisa.
Yeah.
Yani anavyosema ni sawa.
Yes.
Juzi, yeah, malizia.
Yeah, sasa kwa hiyo ni moja ya follow up nyingine. Lakini kuna follow up nyingine zipo nyingi sana. Sio umeelewa?
Okay.
Follow up zipo nyingi sana, ni kwamba kuna njia nyingi sana ambazo zipo direct na indirect. Kuna indirect nyingine ni kwamba kuwepo kuwa na ile presence katika mambo ambayo kwamba yanaendelea kwenye kitaifa sana, jambo fulani kwamba unajua unafukuzia deal fulani, kwamba kwa hiyo inabidi kwamba umetega huku na kule na kule na kule ili uweze kupata wateja ambao wataingia kwenye kampuni kama new account, kwamba inabidi sasa ujibrand kipindi hiko. Sio umeelewa? Ile ni indirect. Wakati mwingine unakuta mtu mwingine ana boost kitu fulani, kumbe anafukuzia kuna deal fulani, ili kwamba ili kisaikolojia mteja at the end of the day.
Kwamba huyu yupo bado, yani presence yake.
Yes, yeah, yes. Na ukishapata tu signal, unajua Watanzania wengi wana tatizo la kupata signal. Unakuta mtu ameshapata buying signal, lakini at the end of the day kwamba hajapata zile mawimbi, kama dishi limeyumba kidogo fulani.
Okay.
Umeona kwamba hajazipata zile signal. Unakuta mteja sasa kuulizia, hivi nikinunua hizi, what are the payment terms? What is the, sijui mna guarantee yoyote?
Yeah.
Ukishasikia vile, acha kuuza, close deal.
Ah, huyo tayari huyo anaelekea kwenyewe.
Ukishaona unapata buying signal,
Yeah. Hizo ndo buying signal.
kuna buying signal nyingi sana. Mtu anakuulizia kwamba what is the payment method.
Okay.
Ukishasikia mteja ameshafika wakati anakuuliza what is the payment method, sasa hapo acha kumbembeleza, acha kufanyaje, sasa hapo ingia katika close biashara, msaini contract moja kwa moja.
Okay.
Maana utakuta mwingine anapata ana hear the buying signal, alafu bado anaendelea kuuza.
Anayumba, anaendelea kuuza.
Ah, huyu ashaelewa somo, anataka mmalize.
Sio, umeelewa? Mfano juzi tu nilikuwa South Africa, sio ilikuwa South, no, ilikuwa Beirut.
Yeah.
Ninamuulizia mtu dukani pale kwamba nimeshaulizia, nishapata kuelewa kila kitu.
Yeah.
Na sasa naanza kumuuliza, nampa buying signal, naona hazisikii.
Unataka uingie mfukoni tayari.
Hazisikii. Na natoa buying signal hazisikii mara zaidi ya 4. Nikaona hapa Mungu anaondoke zangu.
I say.
Umeona? Yeye pale alitakiwa kifanya, yeye anakazana kuuza tu bado kwangu. Unajua hiki haipatikani, nini sema mambo gani yale?
Ah.
Nikaona kana nipotezea muda. Nikaona bwana niondoke.
Ndio.
Kwa hiyo
Ukampa adhabu ya kuwa mjinga.
so adhabu ni kwamba unajua vijana wengi hapa Tanzania, especially na nchi nyingi sana duniani, wengi hawapati kuzisikia zile buying signal. Wengi hawapati kuzisikia. Na hilo ndo tatizo unakosa, kwamba unakuta mtu anasema sasa biashara ngumu. Sio biashara ngumu, inawezekana uzisikii buying signal, unapewa buying signal nyingi sana, but uzisikii, si masikio yako umeyafunga. Sio, umeelewa? Kwa hiyo at the end of the day inakuwa ni struggle. Kuna bado nikuorozeshee buying signal, guarantee.
Okay. Yes.
Mteja akikuulizia tu, je, mna guarantee yoyote? Acha kuuza, close biashara hiyo.
Okay.
Wakikwambia sio kwamba payment method, sio acha kuuza, sio je, ikija hiyo inakuja na nini na nini na nini. Ukishasikia tu hivi nikinunua hiyo, je, mna inakuja na nini na nini, acha kuuza, close deal, acha kupoteza muda wa kuuza hapo tena.
Okay. Yeah.
Ukisikia sijui kwamba je, guarantee, mambo kama guarantee, je, mambo ya nini kwamba Hivi mna wateja wote ambao mshawahi kudeliver mzigo kama huu na ikawa very successful story yoyote? Kwamba hapo ujue hapo mteja hapo kashaingia kingi. Kwa hiyo hapo badala wewe kuanza kukazana kujikamua tena kujielezea sana, unaweza kujielezea sana baadaye ukapoteza mteja, ukampoteza kwa sababu mteja wengi hawataki taarifa nyingi sana, na sales wengi wanaongea taarifa nyingi sana.
Yeah. Okay. Nyingi.
Uongo ni Murtaza?
Kweli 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 kweli
Kwa hiyo kwamba at the end of the day kwamba at the end of the day wateja kwamba ukisha hear to the buying signal, stop kuuza, close deal.
Okay.
Yes, that's very important.
kweli.
Yes.
Alichoongea ni kweli, yani kwamba anakuambia kwamba kuna mtu yoyote ambaye umefanya kazi naye zamani na umedeliver kitu kama hiyo, so mtu anaenda beyond kujieleza. Credibility sawa, ni inasaidia kuongeza credibility kwamba nani umefanya kazi naye na this is what you deliver iwe lakini sasa ukianza story ndefu haina haja.
Unaanza kushow off tena sasa.
Just umefanya hiki, unajua vitu vingine hata mi personally na believe kwamba sio story nyingi ndio inakufanya uonekane kweli kuna kazi unafanya.
Yeah, sure.
Okay.
Kazi zako, your work itself, yani it speaks for itself, yani umeona
Yeah.
Yeah.
ile deliverables unavyoweka kwamba unavyotenda kazi au whatever the results are, ina speak for itself. So inakuwa ni kitu cha kawaida na rejection hizo kama kwamba umefanya kazi na mtu mwingine au kwa nini nikupe wewe na tusimpe. Kuna answers nyingi sana. Kama mimi nilikuwa sehemu, sasa sisi zamani tulikuwa ni agency ambayo inafanya activations tu, ambayo unaita below the line activations.
Okay.
Hatukuwa kwenye mambo ya digital.
Yeah.
Bas one and a half tukaona kwamba yes, na vitu vinabadilika na clients pia wanataka kwamba wapate in house. So tukaanza tukafanya digital. Na maana tukaenda same na pitch, tumemaliza kila kitu. Sasa hiyo wakati nimeingia, sasa hii ni kitu ni motivation na ni somo kwa vijana ambao wanafanya freelancing ambayo wameanza au chochote.
Okay.
Unakuta sisi tumeenda na competitors pia waliitwa. Competitors kama watatu wanne. Alafu competitors wanavyokuja wanakuja kwa fujo kaka.
Mbwembwe kama zote.
Nakwambia kila mtu kashika MacBook, alafu unaona matai, unaona watu. Yani mimi mwenyewe nilipofika pale kwanza, kwamba kwanza nilifika peke yangu, umeona?
Lazima utetemeke kidogo.
Nilifika peke yangu na nilichukua na client service wangu at 2.
Okay.
So mimi na nini wawili tu, sababu tulikaa team tukaandaa proposal, tukapeleka, lakini tukaenda wawili.
Yeah. Okay.
Tukafika kule kama Mr. Deo alivyosema, unaona unakuta jeshi. Unaona? Kwanza ile tu inakutisha. Then baadaye nikaja kurealize kwamba ile kwa nini watu wanafanya ili ambaye anakuja opposite aone kwamba hata anapoingia kwenye presentation ile psychology yake ameshakuharibu.
Amekuharibu.
So hiyo ni kitu hata vijana wanatakiwa waelewe kwamba umeenda sehemu, umekutana na timu kubwa, ile timu haijajengeka ndani ya siku moja.
Okay.
Imechukua miaka kujenga kile timu. Wewe unaanza, uko sehemu hapo, wewe ni salesperson unaanza.
Yes.
Usitikisike na mambo kama yale.
Okay.
So nimekuta mambo kama yale. Haya, kila mtu alipewa dakika 45 presentation. Kaka, competitors wametoka masaa mawili mule ndani. 2 hours, wengine 1.5.
Kama ni mtihani anaita nani booklet nyingine.
Unajua ile kana jana huko mtaona jamaa anaongeza buku, sasa jamaa anaandika nini?
Yeah. Wewe hata nusu hujafika. Ndio hiyo sasa.
Anaandika nini? Ndio hiyo unakuwa jamaa anafanya nini?
Okay.
Kumbe anaongea mambo mengi ambayo hayataki. Ndio anaposema Mr. Deo, ndio hii scenario nimekumbuka.
Aya, sawa sawa. Yes.
Baada ndio nimekuja kugundua anachokisema ina relate. Sasa Tumingi kafanya, wametoka presentation mbwembwe, yani umeona watu yani matai, ma MacBook nini, wametoka wameondoka.
Yes. Okay.
Wameingia wa pili, watatu, mimi ndio nilikuwa wanne, nilipewa slot ya 4.
Yeah.
Nilifika mapema nikatulia pale.
Uh-huh.
Nikaenda pale on presentation yangu ilikuwa na slide kama 40.
Yeah.
Lakini ile siku ya presentation nikafanya nikawa smart, nikazipunguza, nikazi pile up, nika sum up. Sababu presentation ikiwa ndefu sana, kama huko na mteja unaongea sana, unajua understanding ya mtu, ile upeo wa mtu wa kusikiliza ni few minutes only.
Yeah. Anachoka haraka.
Baada hapo yani hampo pamoja.
Yeah.
So make sure presentation yako au pitch yako au unaongea na mteja iwe short na 2 point.
Yes.
Umeona, usimchoshe, usiwachoshe. Tumeenda, nime sum up zile slide, nimeanza kuelezea point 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 point, nimeenda maliza, imeenda safi. Okay, amesema umeona wengine walivyotoka agency kubwa nini, wewe ndio pitch yako, una clients wangapi wa digital? Nikamwambia sina hata client moja.
Ah.
Lazima uwe mkweli.
Yes, usidanganye.
Yani watu, yani unajua honesty, yani
Sales is not about trick.
Yes. Yeah.
it's not about tricking, yani uwe mwazi, uwe mkweli, unamwambia kitu haswa ambayo iko hivi.
Okay. Yeah.
Nikamwambia bwana wewe ni kampuni kubwa umekuja kupitch. Una wateja ngapi umeshafanyia hii kazi ambayo wanatuonyesha hapo?
Yes.
Kama nyinyi ndio wa kwanza na hii ni pitch yangu ya kwanza.
I say.
Nikamwambia Sasa umeona waliotoka? Nikamwambia ndio, lakini nikamwambia sasa ndio jibu langu. Nikamwambia sikia, mimi ni kampuni ndogo.
Yeah.
Nikamwambia mimi ni kampuni ndogo. Kwenye hii part ambayo tunafanya mimi bado mdogo sana. Nyinyi ni wakubwa. Ni opportunity mnaonipa mimi kuniamini kwamba kweli kuna watu wanaweza, kuna wajasiriamali na vijana wanaweza hii kazi, cha kwanza.
Okay.
Cha pili, hao waliotoka wote wana clients wakubwa sana ambao ni wakubwa kuliko na wewe.
Kabisa.
Wako wakubwa sana.
Yes. Yeah.
Mimi ni mdogo, wewe ni mdogo ambao dependent to client, ni compared to client ambao wanazo.
Yes.
Wao hata wakikudumia wasikudumia, wao hana shida. Ukiondoka hamna shida. Mimi nitahakikisha ni kuretain, nifanye vyovyote hutaondoka.
Kama yai.
Yaani sababu wewe sina jinsi yoyote. Yani nikikupoteza nimepoteza kila kitu. Mimi nina fear ya kupoteza kitu. Na nikamwambia MD, MD unaelewa fear ya kupoteza client au fear ya kupoteza kitu?
Yeah.
Ni fear kubwa kabisa duniani.
Yes.
Ya kupoteza kitu ni fear kitu. Ina maana mimi sitaweza kuafford kuwapoteza nyie.
Okay.
Ina maana nitahakikisha nilichoandika hapo nitakideliver. Zaidi hapo nyinyi mta decide who is best for you.
Yes.
Unaona?
Unawachia wao sasa.
Naachia hao sasa na sijaongea sana wala commitment yangu sijaiweka, yani kusema kuongea sana, unajua mimi nimefanya hiki past, nimefanya hiki na nitaki weka 2 point na kwa nini wa believe wafanye kazi na wewe.
Okay.
Wape ile commitment ya believe kwamba kwa nini utadeliver. Nikafunga and I won.
Wewe ndo ulipata?
I won, I won.
I say.
I won. Na sio kwamba nilikuwa na MacBook nyingi, nilikuwa na sijui na team ya watu 10 au nilikuwa na nini, no. It's passion ile ambayo imenifanya na commitment na nimeitekeleza ile commitment.
Oh. Okay.
Mpaka unakuja kupata testimonials, unaendelea kufanya kazi nao, wanaangalia kazi yako iko sawa, na that inajenga portfolio yako pia.
Na ni sawa kwa scenario kama hiyo, mmeitwa makampuni kadhaa kupitch idea, then watachagua wao.
Yeah.
Ni sawa kuponda kampuni nyingine?
Hujamponda mtu. Hujamponda mtu yote. Hapo ulichokisema kwamba usiponde.
Okay.
Never go for, unajua ni point nzuri umeraise. Wengine people do that, watu wengi wanafanya, mimi I don't like doing that.
Yeah. Okay.
Kumwambia bwana huyu kazi yake mbovu sana, unaweza ukatoa opinion yako akikuuliza kwamba what do you think?
Yes. Yeah.
Hapo unaweza ukatoa.
Yeah, okay.
Lakini unajua kwanza ukianza kuponda you don't know the other person anakufikiria vipi. Kwamba ina maana wewe una views machafu.
Yes.
Uwe na clean thoughts.
Yeah.
Vitu vingine mwachie Mungu. Umeona anayetoa ni yule. So wewe mwachie.
Yes.
Watu wengi wana tabia hii. Usimponde, na mimi pale sijamponda.
Yes.
Nilichosema kwamba hao wana clients wakubwa wakubwa sana. Umeona? Ina maana wanaweza wasikupe ile attention ambayo nitakupa mimi.
Yeah.
Mimi commitment yangu ni kwamba nitakupa attention ya kutosha. Umeona? Sita afford kukulose wewe.
Yes.
Sijamwambia presentation yako ilikuwa mbovu au wameshaharibu ya kazi ya wenzio, sijasema hicho mimi.
Yeah. Okay.
Mimi nilichosema nilitoa commitment yangu. That's it. Nimetoa commitment kwamba mimi
Okay.
Nitaka niongezee hapo kwamba kuhusiana na kuponda.
nitahakikisha.
Unajua vijana wengi wa sales katika industry duniani mara nyingi utakuta wengi unaenda kwenye pitching and anaenda kwa client kwa ajili ya kupresent product na kuuza, anaanza kuponda kampuni nyingine. Mteja anaanza kuuliza swali makusudi kabisa, anakuchora vipi kuhusiana na kampuni fulani, tukiipa kampuni unaweza kuropoka pa, wale waliharibu walipewa sio biashara gani.
Yeah, haifai.
Ah.
Murtaza kaeleka vizuri kabisa, simeelewa
Yeah, haifai.
Eh.
kwamba usimwongelee kuhusiana na competitor wako, sio ongea chako na mteja anataka kusisitiza zaidi.
Kweli wewe ongea chako, yani wewe ulikupeleka chako.
Unajua wateja wengine wanakusisitiza kabisa, simeelewa.
Yeah.
Okay, unachotakiwa mjibu pale ni umkwepe. Namna gani ya kukwepa, namna gani ya ku stay positive na ku stay professional, kwamba ile kampuni ni nzuri, kampuni fulani inafanya vizuri na naipenda sana, lakini unajua sisi Mikono tunachofanya tofauti na kampuni nyingine kwamba tunafanya hivi na hivi na hivi, na hii ndio ambayo sababu iliyotupelekea sisi kwamba kuwa katika market kwa muda mrefu na tumesave wateja kwa muda mrefu.
Kweli. True.
Pale hauja damage mtu yoyote. So na mteja pale kutoka hapa sasa, wow, this guy is very positive, this guy is very nice.
Kweli, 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 kweli.
Kwa hiyo ni namna ambayo ya kumjibu mteja nene akikujibu hivyo.
Kweli.
Lakini kuna wakati mwingine kwamba kuelezea madhaifu ya competitor wako. Umeona? Madhaifu ya competitor wako usielezee kwamba in the way kwamba mteja akagundua hapo unamsema mtu fulani. Umeona? Yeah, wewe elezea tu kwamba Utofauti ambapo kama ungeweza kuupata nje ya Mikono Speaker, ukienda maybe kwa kampuni nyingine, yaani nje ya Mikono Speakers, kwamba utakuwa ni huu hapa. Umeona eh? Sisi Mikono Speaker tunaweza kupatia ABCD ambao huwezi kuipata anywhere. Anywhere. Unaelewa? Kwa ile unakuwa umeongelea competitor wako in the professional way, ambao kwamba at the end of the day nakufanya wewe unakuwa unatoka pale mteja anasema, "Wow, this is a person to work with."